Hiyo unapata opportunity kama hiyo, unatakiwa uitumie vizuri kuhakikisha unaweza kufikia malengo yako.
Wanasema jezi ya Taifa Stars ni nzito sana. Nataka kusikia kwa upande wako iko vipi baada ya kuivaa jezi ya Taifa Stars uwanjani?
Of course nchi ina watu wengi sana wachezaji mpira. Kwa hiyo unapata nafasi kama hii ya kuvaa jezi ya national team, kwanza nakuwa mshukuru Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji ni wengi, sio kwamba ni bora kuliko walioachwa. Ni Mungu tu amepanga muda huo kwa wakati huo uwepo. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Kuna feeling nyingi ambazo zipo ukiwa unaitumikia taifa. Nataka kusikia unapoimba ule wimbo wa taifa before kuelekea kwenye mchezo husika, huwa nini kinakujia moyoni?
Hiyo ni feeling yangu mimi tena.
Ndio nataka tushare na sisi.
Iko hapa.
Hutaki kutuambia?
Inabaki na
Urahisi kwa nini? Kwa sababu wote wa Tanzania.
Hapana, nikishasema feeling inabaki kwenye moyo wangu. Kwa hiyo
Sasa pengine ushindani katika namba kwenye kikosi cha Taifa Stars upo vipi, na unaona unaweza ukapata nafasi moja kwa moja?
Na imani wachezaji walioitwa wote national team ni best player. Kwa hiyo jukumu la kuanza na kutokuanza mwalimu ndo atakayejua. Haya, mechi hii inahitaji nimtumie nani au nani, mwalimu ndo anajua. Kikubwa timu ishinde, kwa sababu tutakuwa tunashinda nchi, taifa.
Bwana, sasa hivi wanakuita Marcelo. Jina umelipokea kwanza?
Mambo ni mengi.
Umelipokea jina?
Bwana wewe. Ndio hivyo hivyo bwana.
Umelipokea.
Ndio hivyo hivyo.
Kuna namna labda unapocheza unahisi unafanana kama Marcelo, that's why pia watu wanakuita Marcelo.
Hapana, sifanani naye.
Ufanani. Pengine kwenye kumwaga cross,
Hapana, sifanani naye. Mimi Kibabage.
uhatari labda kwenye lango la mpinzani.
Yule Marcelo mimi Kibabage. Hatuwezi kufanana.
Hamfanani kabisa. Kwa hata wanaokufananisha ni kama wanakosea.
Kila mtu hata mimi nakwambia ukiona mtu apiga chenga kidogo kama jamaa kama Messi.
Kibabage.
Sina hilo hivyo hivyo au unaogopa? Ila sio Messi. Mtu anasema tu, mtu kama yani kutokana na kile ambacho anakisema.
Lakini paka
Mtu akikwambia hivyo unajisikia feel proud au unaona kama anakujaza sana?
Achukue Hamna, achukue tu normal tu. Sababu ni maono yake.
Lakini Marcelo unamchezaji ama unamwona? Unavutiwa naye?
Best player. Best player, mchezaji bora.
Kuna vitu ambavyo unaona Marcelo navyo unavyo.
Sasa mimi nacheza mpira siwezi kujua kwa kweli. Unajua eh?
Unamtazama?
Siwezi kujua sasa mimi nikiwa napocheza unajua na watazamaji ndio wanajua. Kwa mimi napocheza siwezi kujua.
Watu wako Wewe unapata nafasi kuangalia clip zako ukiwa uwanjani?
Naangalia.
Naangalia. Max, unaweza kurelate?
Hatuwezi kufanana na Marcelo.
Hauwezi kufanana.
Marcelo ni yuko huko juu sana.
Sawa, bana Kibabage, kwenye AFCON 2025 Morocco pale uliitwa katika kikosi, ulikuwepo bila shaka. Hivi sasa taarifa imetoka kwamba bingwa sio Senegal, ni Morocco. Binafsi kama mchezaji ambaye umeshiriki michuano kama hiyo, yapi maoni yako?
Kama mamlaka yameshatoa, sababu mpaka wanasema bingwa ni mtu fulani na sio mtu fulani, ina maana kuna sheria zimetumika, wenyewe wanazifahamu, walosoma wanajua. Kwa hiyo mpaka wamewapa basi wana deserve. Kwa hiyo tuheshimu mamlaka ya watu ambao waliwatoa.
Lakini umefurahishwa na hayo maamuzi au ulitamani bingwa abaki kuwa Senegal?
Mimi sija au yoyote tu. Mimi sababu sio taifa, sio mataifa yangu haya. Mimi nita doubt nini hapo? Eti haiwezekani.
Haiwezekani.
Sio taifa langu. Mimi hata awe Senegal awe Morocco, mimi ungeniwekea Morocco na Tanzania au Senegal na Tanzania, mimi ningeenda kwa Tanzania.
Bana, kila la heri Kibabage.
Haina noma.